Naomba sasa kutamka kuwa kwa mamlaka niliyopewa nimezindua rasmi bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro leo tarehe 28 Septemba 2022 jijini Arusha. Tumerithishwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbele Babas. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana amezindua bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na kueleza kwamba wizara ina matumaini makubwa kwa bodi hiyo katika kuleta mabadiliko chanya ya kutatua changamoto zinazokabili uhifadhi ndani ya mamlaka ya Ngorongoro. Hafla hiyo ya uzinduzi wa bodi hiyo umefanyika leo katika jengo la Ngorongoro jijini Arusha.
Mkakati wa serikali ni kuongeza idadi ya watalii nchini kufikia watalii takriban milioni 5 mwaka 2025. Katika kufanikisha azma hii ya serikali ya kuongeza idadi ya watalii, ni vizuri shirika kuwa na mikakati mizuri ya kutangaza na kukuza utalii kwa kushirikiana na bodi ya utalii na wadau wengine wa utalii nchini. Mikakati hii ni pamoja na kusaidia kuongeza idadi ya watalii nchini na kuongeza mapato kwa serikali na mtu mmoja mmoja. Natambua kwamba wajumbe wa bodi mnafahamu kwamba haya masuala ya utalii yanasaidia sio tu pato la serikali, lakini pia mapato ya mtu mmoja mmoja. Juzi tumezindua masuala ya utalii huko kusini, tunaita Southern Circuit, kwamba tumeona watalii wengi sasa wanakuja upande huu. Kwa hiyo tuone sasa ya kuimarisha masuala ya utalii maeneo ya nyanda za juu kusini, na kule kuna vivutio vingi sana. Kwa hiyo tungependa watalii wengi waje, pato la taifa litaongezeka, lakini hata pato la mtu mmoja mmoja. Kunapokuwepo na watalii wanahitaji kula vyakula. Kwa hiyo maeneo ya kilimo nyanda za juu kusini kwa kweli watanufaika, iwe ni ngano, mikate, mboga mboga, parachichi, haya yote yataendelea kupata masoko. Wale wenye teksi, ruksa, wale wenye mabenki, watu wanabadilisha dola, bureau de change, Kwa hiyo wale wenye restaurant. Kwa hiyo utalii unanufaisha wadau wengi. Na anaendelea kumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale maono ya kusema sasa tuwe na Tanzania the Royal Tour, lakini sasa tunakwenda awamu ya pili, kutakuwa na phase 2 ya Royal Tour ambayo majina yake inaweza ikaitwa The Hidden Tanzania. Hayo ni maeneo pia ambayo tutakwenda kuangalia namna ya kuboresha. Kwa hiyo rais wetu ana maono makubwa ya mbali. Ndugu mwenyekiti, mkakati mwingine muhimu ni kuboresha miundombinu ndani ya hifadhi kama barabara na maeneo yote yanayotoa huduma kwa watalii. Barabara ya kutoka geti la Loduare mpaka Golini na hifadhi ya taifa ya Serengeti, hii barabara ni muhimu kuangaliwa namna ya kuiboresha ili ipitike vizuri muda wote wa msimu wa utalii. Eneo hili ni muhimu tukahakikisha kwamba barabara zinapitika. Mambo ya kusema ni masika, mvua zinanyesha sana, barabara hazipitiki, muda huo umeshapitwa na wakati. Tunayo mitambo yetu na naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, ametupa fedha za kutosha wizara bilioni 90.2, wakati NCAA imepata takriban bilioni 6. Kwa hiyo maeneo haya ya miundombinu ni muhimu yakaboreshwa, iwe ni mvua, iwe ni masika, iwe ni kiangazi, iwe ni kifuku, muda wote watalii wetu waweze kufika na kuenjoy. Ni eneo la uwekezaji. Baada ya mabadiliko mbalimbali yanayoendelea ya kuhamisha wenyeji wa eneo la hifadhi kwa hiari na kuongeza maeneo mengine ya uhifadhi kama maeneo ya Pololeti, maeneo mapya ya uwekezaji yatajitokeza. Hivyo ni vizuri kwa shirika kuandaa mpango mzuri wa uwekezaji wa maeneo haya ili kuongeza fursa za uwekezaji na mapato kwa shirika na nchi kwa ujumla. Lakini pia katika masuala ya uwekezaji tuone umuhimu wa kufuata taratibu na sheria katika masuala yote ya uwekezaji. Kati ya changamoto kubwa inayokabili hifadhi ya Ngorongoro kwa kweli ni changamoto ya magugu vamizi. Eneo kubwa la hifadhi limevamiwa na magugu vamizi, hasa ndani ya kreta ya Ngorongoro. Uwepo wa magugu vamizi kunasababisha kupungua kwa eneo la malisho ya wanyamapori na hivyo baadhi ya wanyama kutoweka.
Lakini kupoteza mandhari asili ya kuvutia watalii. Ni vizuri shirika kuwa na mkakati mzuri wa kutatua changamoto hii inayotishia uhai wa hifadhi hii muhimu sio tu kwa nchi bali kwa dunia. Kwa hiyo hii changamoto ya magugu tuone namna gani tushirikishe taasisi zetu za utafiti, iwe ni TAWIRI, TAFORI, tuone namna gani tutaendelea kukabiliana na changamoto hii ya uvamizi wa magugu. Ndugu mwenyekiti, ni matarajio yangu kuwa kuwepo kwa bodi hii kutaleta matokeo chanya kwa uhifadhi na kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hii na nchi kunufaika na faida zitokanazo na shughuli za utalii ikiwemo ongezeko la ajira na fursa za uwekezaji. Naomba sasa kutamka kuwa kwa mamlaka niliyopewa nimezindua rasmi bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro leo tarehe 28 Septemba 2022 jijini Arusha.
Pekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini sana na kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Alinidokeza kabla ya kustaafu, lakini sikutarajia kama angeniteua haraka hivyo siku ya kustaafu, alafu akanikabidhi jukumu jingine. Ninamwahidi nitafanya kazi kwa uaminifu kuhakikisha hifadhi ya Ngorongoro inaendelea kuwa bora sio tu nchini bali kimataifa. Kazi hii ni muhimu na naamini tutashirikiana kuifanya kwa juhudi na maarifa kuhakikisha Ngorongoro inaendelea kuwa kinara wa utalii ndani na nje ya nchi yetu. Na ninaamini kabisa kwa sifa mlizonazo tutaweza. Pamoja na kuwasubiri watalii kutoka nje, lakini nadhani jukumu kubwa vile vile tuitumie kuhamasisha wananchi wetu wawe watalii wa ndani. Na sisi kama chombo muhimu tunaahidi tutasimamia na kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa ipasavyo. Tumeona jitihada mbalimbali za serikali kutangaza utalii hasa kupitia kampeni ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour na kupelekea kuongezeka kwa idadi ya watalii nchini baada ya janga la Uviko 19 lililoitikisa dunia. Kama bodi ya wakurugenzi tunaahidi tutaendeleza jitihada hizi kuhakikisha tunafikia idadi uliyoitamka Mheshimiwa Waziri ya watalii milioni 5 kwa mwaka kufikia mwaka 2025 kama malengo ya wizara yako yanavyosema. Naamini tutaweza. Hao milioni 5 hata Tanzania tu pekee yake tunaweza tukafikia. Mheshimiwa Waziri, ili kuunga mkono jitihada za serikali na wizara yako, niombe bodi yangu ihakikishe mamlaka inabuni mazao mapya ya utalii. Tuboreshe huduma kwa watalii na kutumia mikakati madhubuti ya kutangaza vivutio vyetu ili kuvutia wageni wengi zaidi na kuongeza mapato kwa serikali. Mheshimiwa Waziri, tunapongeza juhudi za wizara yako na serikali kwa ujumla katika kusimamia kutekeleza zoezi la uhamaji wa hiari kwa wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwenda kijiji cha Msomera, Handeni, Tanga.
Mapokeo ya mwanzo yalikuwa sio chanya, yalikuwa ni hasi, lakini pengine kwa sababu ya kutoelewa. Eneo ni finyu, wananchi wanaongezeka na wanyama wanaongezeka. Ninaamini ukizungumza na wananchi wenzako watakuelewa kwa sababu mnaongea lugha moja, lakini sidhani kama unaweza kuzungumza na wanyama wakakukubalia kuhama. Ninatambua jitihada hizi ni muhimu katika kusaidia kuinusuru hifadhi ya Ngorongoro kutokana na changamoto ya ongezeko kubwa la hiyo idadi ya watu na mifugo wenyewe ndani ya hifadhi, lakini pia ni kuboresha maisha ya wenyeji waishio ndani ya hifadhi. Tunahitaji maendeleo ya wananchi. Maendeleo haya hayawezi kupatikana katika eneo finyu. Lazima wawe na eneo zuri kubwa ambalo wanaweza kuwa na miradi tofauti yenye tija kuliko pale ambapo watakuwa wamejibana zaidi. Lakini lazima vile vile tuzingatie sheria mbalimbali za uhifadhi ambazo pengine kwa mchanganyiko huo imekuwa ni vigumu kwao kufanya shughuli hizo za maendeleo pamoja na kupata hiyo fursa ya kuendeleza hiyo hifadhi ya Ngorongoro yenyewe. Hivyo kupata fursa hii ya kuhamia Msomera kutawapa uhuru na wigo mpana zaidi katika kutekeleza shughuli za kiuchumi na kuboresha maisha yao. Mimi naipongeza serikali kwa hilo. Mheshimiwa Waziri, bodi yangu itahakikisha inasimamia zoezi hili kwa ufanisi ili azma ya Mheshimiwa Rais itimie. Natambua idadi ya wanaojiandikisha kwa hiari kutaka kuhama sasa hivi ni kubwa na inaongezeka. Na mimi mwenyewe nilipoenda niliwaomba wanipokee kama mwenzao, wasinipokee kama mwanajeshi. Wakinipokea kama mwanajeshi, tafsiri itakuwa potofu. Tutashirikiana nao kwa pamoja. Hivyo bodi yangu kwa kushirikiana na wizara yako na wizara nyingine za kisekta itahakikisha tunaongeza nguvu kusimamia ujenzi wa makazi na miundombinu mingine Msomera ili kuhakikisha kiu walionayo wenyeji wanaotaka kuhama kwa hiari inatimia kwa wakati. Mheshimiwa Waziri, kuhusu maeneo mapya ya usimamizi ambayo mamlaka imepewa kusimamia ikiwemo pori la Pololeti, bodi itahakikisha management inasimamia eneo hili vizuri na maeneo mengine na kuhakikisha yanahifadhiwa vizuri, lakini pia yanaongeza pato kwa mamlaka na nchi kwa ujumla. Bodi itahakikisha mamlaka inakuja na mkakati madhubuti wa uwekezaji ndani ya maeneo yake ili kuvutia wawekezaji wenye tija na kwa manufaa ya nchi. Mheshimiwa Waziri, kufuatia mazoezi haya mawili ya kuhamisha wenyeji wanaotaka kuhama kwa hiari na kuongezewa maeneo mapya ya usimamizi, ni wazi sasa mamlaka itahitaji kutathmini upya malengo na mifumo ya uendeshaji wa taasisi ili kuendana na mabadiliko haya. Bodi yangu itahakikisha tathmini hii inafanyika vizuri ili kujua Ngorongoro ijayo inakuwaje bila kupoteza brand na hadhi zake kimataifa. Mheshimiwa Waziri, kuhusu changamoto mbalimbali zinazoikabili mamlaka ikiwemo magugu vamizi, ubovu wa barabara, bodi yangu itahakikisha inasimamia mamlaka vizuri Kuja na mikakati madhubuti kuhakikisha changamoto hizi zinapatiwa ufumbuzi. Ninaipongeza mamlaka kwa kubuni wazo la kuijenga barabara kuanzia lango kuu la Lodwar mpaka Golini mpakani mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa tabaka gumu. Hatua hii ni muhimu ili kutatua changamoto za kuharibika kwa barabara hii na kupunguza gharama za matengenezo ya mara kwa mara. Hii pia itasaidia kuondoa kabisa malalamiko ya wageni na wadau wetu wa utalii. Bodi yangu itahakikisha tunatimiza azma hii ya mamlaka ya kuboresha barabara hii. Mheshimiwa Waziri, nisiwe kama mtendaji, naomba niwe kama mwenyekiti. Baada ya haya machache tu, nikushukuru sana kuja kuzindua bodi hii na kuahidi kuchapa kazi kwa bidii na maarifa, na tunaahidi tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa wizara yako.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.